Dabi imemalizika kwa suluhu. Nani amefanikiwa zaidi kwenye mchezo na matokeo ya leo? Nani amefanikiwa zaidi kwenye mchezo na matokeo ya leo?
Actually wote wamefanikiwa.
Wote wamefanikiwa.
Kwanza inawezekana ilikuwa ni mechi ambayo ingefufua matumaini ya moja kwa moja ya Simba kwenda kupigania ubingwa.
Ndio.
Lakini pia ingefifisha zaidi matumaini ya Simba kwenda kupigania ubingwa. Kwa maana kama Simba angefungwa leo, maana yake moja kwa moja watu ungesema unategemea nini Yanga apoteze game zake zinazokuja? Maana yake alikuwa anahitaji Yanga kushinda game tatu pekee. Na ni ngumu kuaminisha watu kwamba Yanga hawezi kushinda game tatu katika game 8 zilizosalia, Priska, sio? Kwa hiyo kwa hapa kilichotokea ni kwamba okay, inawezekana Yanga na nafasi nzuri ya kutoa ubingwa, lakini tuheshimiane.
Weka chukua ubingwa.
Tuheshimiane. Na imekuwa hivyo miaka yote. Kwa miaka takriban 5 au 4 Yanga na Simba wamekuwa na ile tabia kwamba okay, wewe kachukua ubingwa lakini tuheshimiane. Wewe ni heshimu na mimi nikuheshimu. Mara mwisho ilikuwa 2019 Simba Meddie Kagere bao 1-0, lakini zilizofuata zilitoka sare 2, Yanga akashinda game 2. Na msimu huu tumeona namna ambavyo mechi ilikuwa. Kwa hiyo ukiniuliza kwa hapo Priska, nitakujibu wote wamefanikiwa. Mmoja amelinda heshima yake, lakini mwingine amezidi kuweka matumaini ya kile ambacho alikuwa anakwenda kukiwania. Lakini Priska, kabla sijasahau, kulikuwa kuna mijadala, kuna mjadili sana Mayele,
Ndio. Sawa.
mchezaji wa kawaida na nini, kelele zilikuwa nyingi. Lakini amini usiamini, inawezekana mashabiki wa Simba wasiseme, lakini katika vitu ambavyo mashabiki wa Simba walikuwa wanaomba ni kutokufungwa leo na Mayele. Unajua ukifungwa na Yanga si tatizo. Yanga ni timu kubwa na Yanga imekuwa always ikifunga timu yoyote. Lakini unapokuja kufungwa na Mayele ni kitu, yani ni kitu ambacho kina ziada ya kufungwa tu ile goli. Kwa sababu imekuwa ndio furaha ya wanayanga msimu huu. Yaani wanayanga msimu huu ng'ombe wa Mayele atashangiliwa, Mayele mwenyewe atashangiliwa, wakinunua jezi mpya atashangilia. Unajua kwa kipindi kirefu Yanga amekuwa na frustrations ya miaka 4 hawana ubingwa. Lakini msimu huu vimekuja vitu ambavyo kila wakati vinawachangamsha, vinafanya wawe na furaha. Kwa hiyo sasa hivi Yanga akikufunga, halafu akifunga Mayele, maana yake wanakuwa na furaha mara mbili.
Kumbe.
Yaani wanakuwa na ile furaha ya kutetema pale uwanjani, na wakija mtaani watatetema na bado watakunanga. Sababu wakati ule hata akikufunga Zawadi Mauya, akakufunga Sifa Sala, akakufunga nani, of course ni ushindi, lakini akikufunga Mayele ni zaidi. Kwa hiyo wana Simba walikuwa wanafahamu kuhusu kadhia ambao wangeipata leo. Na pengine leo itakuwa ni siku ambayo Inoka amechomeka, tunasema amepiga muhuri wa upendo kwenye mioyo ya mashabiki wa Simba kwa kile ambacho amekifanya leo.
Nadhani sio inawezekana. Ndivyo ilivyo.
Kwa sababu leo hakuna mtu anayejadili Mugalu kwa nini hajafunga. Hakuna anayejadili Chama si mechi ya leo haijawa nzuri. Wanaojadili wachache sana kuhusiana na Sakho. Tena watu wamesahau hata kama Sakho uwanjani leo alicheza leo.
Alicheza. Naye sikuona kabisa.
Yaani leo ni Inonga versus Mayele. Maana yake ni nini? Maana yake inaonesha uhatari na ukubwa ambao Fiston Mayele anao kwenye ligi yetu. Natamani kuona siku moja katika mpira nchi hii Mayele atengeneze kitu kinaitwa kwa wanasheria tunasema precedents. Yaani unaweka kitu ambacho kitakuja kufuatiliwa baadaye kama kumbukumbu. Yaani tunampataje mshambuliaji wa ndani ambaye watu wanakwenda uwanjani wanang'ata meno kwa ajili yake, wanatoka hawashangilii sare, wanashangilia yule jamaa hajafunga.
Hajafunga.
Huyo mshambuliaji Tanzania tunampata lini? Yaani na sisi tumtengeneze mtu wa namna hiyo. Tumekuwa na washambuliaji wengi wakubwa, lakini si kwamba tu Mayele ana kiwango bora sana Priska, ni kwa sababu ya namna ambavyo amejibrand. Yaani kuna namna ambavyo Mayele amebrand na ameingia kwenye mioyo ya mashabiki wa Yanga.
Wa soka.
Kwa hiyo kimsingi tunabidi tutengeneze mtu wa namna hiyo. Tactical point of view, makocha wote wamecheza vizuri. Always sijai kutegemea kuona mechi ya Cedric Kaze inakuwa rahisi au imefunguka.
Yani na kweli nga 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 nga.
Yaani Cedric Kaze ukiweza kumfunga goli 3 ni mwanaume. Yaani ni mtu ambaye anavyocheza huwa always. Ndio maana leo utamuona muda mwingi Mayele alikuwa peke yake.
Yanga walikuwa wakifanya overlapping runs, wakifunga katikati ya uwanja, watakimbia wachezaji wawili au watatu, itapigwa pasi ikienda kwa Mayele, yuko alone. Muda mwingi Cedric Kaze ni mtu ambaye anaamini kwanza lango langu liwe salama. Yaani tuseme ni kama kuku anavyopambana na mwewe, yani atahakikisha kwamba vifaranga wake wako sehemu salama. Hawezi kuhangaika na mwewe, atahangaika na vifaranga sehemu ambako wako. Kwa hiyo Cedric ametoa mchezo mgumu sana. Lakini vile vile mabeki wa Simba Wate Game, Superb, Inonga pamoja na mwenzake, lakini bila kusahau Kibwana Shomari. Kwa kweli huyu bwana mdogo 1GB,
Ametuheshimisha watu wafupi. Na tulikuwa tunazungumza yani watu wa 1GB ametuheshimisha.
yani nyama mbili. Kumbe niligundua hata mimi Priska nina uwezo wa kwenda kucheza beki namba 3 na mwili wangu, na nikakaza vile.
Swala ni unatumiaje akili, maana wakati mwingine mpira si nguvu peke yake, ni akili pia. Kwa hiyo
Na commitment pia. Unajua unamtoa beki namba 2 anatoka kwenye injuries na kwenda kumpeleka kwenye game ngumu namna hii. Na nakumbuka hata game ambayo ilisababisha akaumia ilikuwa ni game ya Simba. Alikuwa amecheza ile game akiwa ana injury tayari. Ile game ya Simba iliyopita ile isho ule. Kule kukomaa alikokomaa yule bwana mdogo, ikaja kabainika kwamba alikuwa na crack, alikuwa na shida. Imagine game ya leo kaja Kibu mfukoni, kaja Morrison mfukoni, kaenda Sako mfukoni, Chama kaondolewa. Unaweza kufikiria kama bwana mdogo kama yule, lakini performance aliyoionyesha binafsi nimpongeze, na vijana wengine pia wa Kitanzania waamini kwamba wakiaminiwa, wakionyesha uwezo mkubwa wanaweza kufanya hicho ambacho amekifanya leo bwana Kibwana Shomari.
Yanga anaenda Kigoma kwa ajili ya kumvaa Ruvu Shooting, Simba anaenda Lindi kwa ajili ya kumvaa Namungo FC. Na Yanga anacheza Jumatano kama niko sawa. Simba kama Alhamisi, nitaangalia ratiba, lakini ndio mechi ambazo zinafuata kwa timu zote mbili. Na pengine kwa mtu kama kocha kama Pablo Priva, kuna uwezekano mkubwa hawa jamaa wakakutana tena kwenye nusu finali. Kuna uwezekano endapo umemsikia
Nimemsikia Bernard Morrison
anazungumzia kuhusu
amesema anafikiri haiwezekani kwa Simba kubeba ubingwa msimu huu. Anachofikiria kwa sasa ni namna gani Simba inapaswa kuweka nguvu kubwa kwenye kombe la FA, kuhakikisha kwamba wanavuka mbele ya Pamba, wanakwenda kucheza dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga, wanamtoa. Anaona kama ndo sehemu ambayo inaweza kwenda kuwapatia Yanga, Simba ubingwa msimu huu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, inawezekana mechi inayokuja na Namungo ni mechi ngumu actually, sio inawezekana actually. Namungo anapokuwa nyumbani kwake ni mgumu, ni mbishi. Ingawa mechi za Namungo na Simba, Simba hajawahi kuwa na mechi ngumu dhidi ya Namungo. Yaani Namungo amekuwa always na mechi ngumu sana dhidi ya Yanga, lakini dhidi ya Simba amefungwa hata pale kwake.
aje,
Bernard Morrison aliwahi kufunga bonge la goli pale uwanja wa nyumbani kwao. Kwa hiyo kimsingi itakuwa ni mechi nyingine tofauti, dakika 90 nyingine, kocha mwingine, plan nyingine, kocha wa Namungo mwingine, malengo tofauti. Kwa hiyo nadhani itakwenda kuwa mechi ngumu kwa sababu Namungo na wenyewe watataka kupambana kuweza kupata matokeo mazuri, kumaliza nafasi za juu. Kumbuka msimu huu kila nafasi unaomaliza na pesa tofauti, eh? Yaani tofauti na misimu iliyopita kwamba ukimaliza watano kuna pesa utapata, ukimaliza wanne kuna pesa utapata, ukimaliza watatu the same.
ya ni kweli.
Lakini mechi ya Yanga na Ruvu, hiyo mechi unaweza kusema ndo mechi ambayo kama ni sherehe, ni mechi ya kwenda kuchukua viti na kuweka maturubai
Okay, kwa maana ya harakati za Yanga za ubingwa
za ubingwa. Akiweza akifanikiwa kushinda katika mechi hiyo Yanga, manake wameanza kuchimba mashimo ya kuweka nguzo za maturubai kwa ajili ya hiyo sherehe.
atakuwa anahitaji mechi tatu eh?
Mechi tatu au mbili actually, itategemea pia na mechi ya Namungo itakuwaje na Simba. Pengine inaweza ikawa ngumu pia kwa Simba na kama Simba atapata matokeo mazuri, lakini vile vile inaweza ikawa ni mechi ambayo inaweza kwenda kutoa taswira nyingine, kama Yanga anaweza kafungwa au akapata sare, alafu Simba kashinda dhidi ya Namungo, Simba na mchezo mwingine mkononi akiweza kushinda, manake ni alama 6 katika zile 14, manake zinabaki alama 8. Katika alama 8 unaweza kupambana hapo, huwezi jua. Pia wakati fulani mpira wa miguu huwa una matokeo katili, lakini all in all naona kuna uwezekano mkubwa zaidi wa Yanga msimu huu kuweza kuwa mabingwa, hasa baada ya nilichokiona kwenye mchezo wa leo.
Chama dhidi ya Dabi amekuwa hana performance nzuri, na pengine labda unikumbushe mechi ambayo amewahi kumaliza dakika 90 kwenye mechi kama hizi. Inawezekana pia ni namna ambavyo mechi hizi zimekuwa na Tension kubwa Priva, lakini kuna mambo mengi sana kabla ya mechi kuchezwa huwa yanatokea, na ndio maana amekuwa si pamoja na uzuri na uimara ambao amekuwa nao kwa muda wote aliocheza Simba, bado mechi za dabi zimeendelea kuwa kikwazo kwa Chama.
Yeah, of course amekuwa na wakati mgumu. Sito mlaumu sana kwa sababu kuna wachezaji pia miaka nyuma waliowahi kuwa na mifumo hiyo hiyo. Mfano kuna kipindi mlikuwa mnasemaga Messi na Chelsea sijui hawafungi, utakumbuka kuna kipindi walikuwa nasema vile vile Salah na Manchester United alikuwa hawezi kufunga. Kwa hiyo kuna wakati mchezaji unaweza ukawa na mechi ngumu, lakini nafahamu kwa nini nafikiri kwa nini Chama amekuwa hana mechi nzuri za dabi ni aina yake ya uchezaji. Unajua aina ya uchezaji wa Chama ni mchezaji ambaye huwa anapenda timu iwe idominate mchezo mzima. Yaani ili Chama awe comfortable, Chama hapendi umkimbize kimbize. Yaani umwambie njoo kuja kuchukua mpira katikati ya uwanja, njoo drive team. Na unapocheza dhidi ya Yanga, maana yake ni miongoni mwa mechi ngumu sana Tanzania ambazo Simba huwa anakutana nazo. Na mara nyingi inabidi kila mchezaji akubali kuwa punda kwenye mechi dhidi ya Simba, kwa sababu dhidi ya Yanga, kwa sababu si kwamba Yanga wana defend all the time. Yanga wanafunguka. Kwa maana kama wanafunguka ni lazima mtu kama Chama arudi kuja kuchukua mpira. Kwa hiyo Chama huwa hapati game rahisi kama ambazo zingine anazopata dhidi ya timu ndogo ambazo mara nyingi watakuwa wanatumia muda mwingi kwenye kudefend. Lakini Yanga akija kucheza na Simba huwa hadefend. Ni mechi chache sana ambazo Yanga amekuwa akicheza na Simba huwa anadefend. Kwa hiyo pia huwa inampa pia ugumu wa yeye kuwa free. Na ni mara chache sana makocha amekuwa akimpa Chama free role dhidi ya Yanga, kwa maana wewe cheza, lakini wazo lako kubwa lisiwe kwenye ku defend, uwe pia katika wakati mzuri zaidi wa kuattack. Kwa hiyo inampa sana Chama wakati mgumu Priska mechi za Yanga, kwa sababu anahitajika sana afanye kazi kubwa ya kuanzisha build up huku chini, kitu ambacho pia kinamfanya ana lose energy, lakini pia kinamuondoa kwenye line yake. Si kwamba anacheza chini ya kiwango, hapana. Anacheza katika level ya kawaida, lakini huwa haproduce ile quality ambayo tumeizoea.
Kutoka kwake
Unaweza ukaniuliza mbona anafanya vizuri kimataifa? Mechi nyingi za kimataifa wageni ambao huwa wanakuja hapa, principle yao ya kwanza ni kutengeneza laini tatu katika mstari wao wa ulinzi, kwa maana ya mabeki, viungo wakabaji, lakini viungo washambuliaji pia huwa wanakuja kufanya covering support. Kwa hiyo muda mwingi Simba inakuwa boss of the game. Maana yake Simba inakuwa haifanyi kazi kubwa ya kudefend, inafanya kazi kubwa ya kuattack zaidi. Kwa hiyo inampa uhuru zaidi Chama. Kama Yanga angekuwa wanacheza kwa kudefend muda mwingi katika mechi za dabi, ingekuwa inampa uhuru zaidi Chama wa kuweza kucheza katika kiwango hicho ambacho wengi wanafikiria anaweza kafanya. Takumbusha mchezo wa goli 4-1, Yanga Simba waliboss mchezo mzima na ilimpa nafasi kubwa Chama kuweza kuwa na performance nzuri, na ndio mechi ambayo nakumbuka Chama alionyesha kiwango kikubwa katika mechi ya goli 4-1. Kwa hiyo mara nyingi katika mechi hizi Chama hapendi usumbufu. Chama huwa anapenda akipata, ni kama Ozil Priska.
ni kama Ozil,
Ozil huwa hapendi umsumbue sumbue, mkimbize kimbize, lakini mpe mpira mmoja kwenye final third, anaweza akapiga pass, anaweza aka dribble, akampita mtu, anaweza akadanganya, akacheza trick, anaweza akafunga. Lakini Yanga hawakupi hiyo space, hasa katika mechi za Simba na Yanga, morali yao inakuwa kubwa sana na performance yao inazidi hata uwezo wao wakati mwingine.
Kuna mtu anaitwa Omi Levocatus anasema Priska, Simba wajilaumu ku okay. Aya, Freddy Boy 360, hongera Simba kutowapa nafasi ya kutetema bila kupigwa shoti ya umeme. Official Ditecha Simba Dam kutokea maeneo ya Kimanga kwa Mbonde wa Tabata. Mtani kapata visa mbele ya Yanga imekuwa ni sawa. Naomba ndugu yangu rejue ujumbe wako ni